Mtazamaji wa Wasafi TV, bado tumekita kambi Zanzibar kuweza kufahamu mengi ambayo yako Zanzibar. Kama unavyojua Zanzibar ina historia kubwa sana, na hapa tuko kwenye ofisi, ingawa kule bara tunasema ni ofisi, lakini huku Zanzibar wanasema afisi ya Chama cha Mapinduzi, makao makuu, ndipo hapa tulipo, na yapo mambo mengi sana ambayo yamefanyika hapa ya kihistoria, na tukaona kwamba Wasafi kabla tujaondoka Zanzibar, basi una kila sababu na una kila haki ya kuweza kufahamu mengi ambayo pengine kwa namna moja au nyingine umeyaona kwenye historia na hujapata undani wake, lakini kupitia Wasafi TV unatalii ndani ya nchi yako. Salamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naongea na mzee nani?
Naitwa Ame Omari Mkadam, ni afisa wa Chama cha Mapinduzi katika afisi kuu ya CCM Zanzibar.
Okay. Kwa mtu ambaye anatutazama sasa hivi hapa Wasafi TV, hii ofisi yenu iko maeneo gani hapa panaitwa?
Ofisi hii iko katika eneo la Kisiwandui karibu na Mji Mkongwe.
Mji Mkongwe. Hapa tumeona kaburi la mwasisi wa taifa hili Sheikh Abeid Amani Karume, na tukaambiwa humu ndani kwenye hii ofisi ambayo tumesimama kuna historia kubwa pengine ya machungu, lakini iliwakilisha taifa letu kwa namna moja au nyingine wakati tunamkumbuka mwasisi huyu wa taifa. Kwa Mtanzania ambaye anakutazama hapa, hebu tueleze ni wapi?
Hapa tulipo ni eneo ambalo ilipofika tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972 lilitokea tukio la kuuawa kwa Mzee Karume. Alitokea muuaji akitokea nje ya mlango pale mkubwa ule pale, akaingia ndani, na huyu muuaji alikuwa ni captain wa jeshi ambaye aliitwa Bwana Humudi Mohamed. Alitoka akiwa, kwa sababu mwezi wa 4 kwa Zanzibar inakuwa ni siku za mvua, alivalia raincoat la mvua na ndani yake kulikuwa kuna bunduki aina ya submachine gun. Hiyo submachine gun akaitoa pale katikati ya eneo. Wakati wazee hawa walikuwa hapa ni sehemu yao ya jioni ya kupumzikia. Wakati wakipumzika hapa huwa wanacheza bao, karata na michezo mingine, dhumna, drafti na michezo kama hiyo. Sasa alipoingia ndani tu alidunga shabaha katika eneo hili ambalo kiti hiki kinacho mbele yetu ndio kiti ambacho alikuwa amekalia Mzee Karume. Akapigwa risasi 8 kifuani kwake. Kiti cha pili alikuwa amekaa mtu mwingine akiitwa Mtoro Rehani Kingo. Huyu mzee alikuwa amekaa kushoto yake. Na kile kiti chingine alikuwa kuna bwana mmoja akiitwa Muhidini Ali. Kiti kile chingine anaitwa bwana Ibrahim Sadala. Na hapo katikati kuna mzee mmoja ambaye pia alikuwa ni katibu wa chama cha Afro Shirazi akiitwa Mzee Thabiti Kombo. Alafu na huyu huku upande ambaye alikuwa amekabiliana na Mzee Karume anaitwa Mzee Shaha Kombo Shaha. Hawa ndio watu walikuwa wakicheza nao katika michezo iliyokuwa hapa. Sasa wakati amepiga bunduki hapa, Mzee Karume akapigwa risasi 8 na wale wengine walilala chini ya viti. Na Mzee Thabiti Kombo alijeruhiwa kwa kupigwa risasi za mguuni. Wakati tukio lile linafanyika hapo, mtaona kwamba kule kuna matundu mengi ya risasi yanaonekana, yanaonekana yale pale. Bunduki nyingine ambazo zilikuwa zimekosa kosa watu ndio zikaelekea kule, na nyingine mpaka leo hazikuweza kutolewa kwa sababu zimo katika yale matundu risasi. Kwa hiyo hapo ndio likatokea jambo hilo, na muuaji alipokuwa anataka kukimbia kutoka nje, naye mlinzi mmoja akachukua bastola na akampiga na akafariki yule muuaji. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho kimetokea tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1972. Baadaye ndio eneo hili likahifadhiwa kwamba iwe ni hifadhi, kwamba tuwe tunawafundisha watu kwamba jamani, dunia haiko vizuri, hakuna kuaminiana. Na mpaka leo lakini mapinduzi yanaendelea kudumishwa na Chama cha Mapinduzi kinaendelea. Ndio.
Na muuaji hakuweza kuchukua chochote, hakufanya chochote, pengine lengo lilikuwa ni nini kama historia inavyotueleza?
Lengo la muuaji inaonyesha kwamba alikuwa na lengo la kuja kumuua Mzee Karume na alitimiza azma yake hiyo, akatoka akaenda zake. Ilikuwa ni hilo tu, hakuchukua chochote humo ndani. Ndio.
Mtazamaji wa Wasafi TV, tumeviona kwenye vitabu, historia inaelezea, lakini hii ndio ofisi yenyewe. Wapo watu ambao wanafika Zanzibar, lakini hivi ni moja kati ya vitu ambavyo pengine kwa namna moja au vingine hujawahi kufahamu. Mzee wangu, umenielezea picha hapa za viongozi ambao walikuwa wanacheza bao hapa, lakini huu ni mchezo gani?
Huu ni mchezo unaoitwa dhumna, na mchezo huu Uko na hivi vibao ambavyo vina nambari. Upande mmoja unaweza kukuta kuna 5, wengine kuna 2, kuna 1, kuna 3 na mchezo wake. Sasa ukiweka hapa, anayecheza akiweka hapo, ina maana kufunga kwake umweke na wewe ambazo ile iko na 5. Hapo hapa mko draw hapo. Sasa na yeye akutafutie yenye 1 au 1. Sasa hapa ukiwa unayo ile ya 1 ndio utakuwa wewe ndio unaenda naye. Sasa kwa mfano hii hapa iko na 6, haiwezi kucheza. Isipokuwa hii hapa iko na 5, 5 mpaka upate ile yenye 1 ndo una mpiku hapo, ndo mchezo wenyewe unaendelea katika hali hiyo. Hii ndio mchezo wenyewe unavyochezwa. Una vibao vinafungwa fungwa hivi, vinaendelea hivi, vinaenda mbele mpaka unafika pahala watu hapa wanapata burudani na wanafungana, na wenyewe walikuwa wakifurahi katika mchezo huu.
Kwa hiyo zamani walikuwa hakuna haja ya kwenda kwenye vijiwe vingine, kukuta kwenye vijiwe wamekaa ndo michezo kama
mchezo wenyewe, na kwa sababu ilikuwa ni watu wenye nidhamu, basi alikuwa wao hawana maeneo mengine ya kujirusha isipokuwa kujirusha kwao kulikuwa ni kubadilisha, kwa sababu viongozi wana kazi kubwa ya kuongoza watu, kwa vile kujiingiza katika masuala mengine yalikuwa hayapendezi. Lakini hapa kushoto kwangu kuna baskeli kama inavyoonekana. Hii ni baskeli ambayo mzee Karume alikuwa katika safari zake zile za zamani za siasa, kufuatilia safari zake za kibinafsi au za kisiasa, alikuwa akipanda baskeli hii. Kwa hiyo tuone kwamba
hii ndio baskeli ambayo mzee Karume alikuwa anaitumia.
Hii ni baskeli ambayo mzee Karume alikuwa akitumia katika safari zake. Alikuwa sio mtu wa makuu, alikuwa akipanda, alikuwa akiishi maisha ya kawaida. Ndio.
Yaani hivi ndio vitu ambavyo vimetumika enzi hizo na wameweza kuvihifadhi mpaka sasa hivi, si ndio? Mimi bado kuna kitu nataka kufahamu hapa kwenye bao. Naona umenikimbiza kwenye baiskeli kidogo, lakini si haba, sababu ukiangalia pia kwenye historia ya Zanzibar pia ni usafiri ambao unatumika sana. Sasa hivi huu mchezo umeadimika sana. Tofauti umesema viongozi wetu walikuwa sio watu wa kurandaranda, wa kujirusha, walikuwa wanakaa kwenye sehemu kama hizi ndo wanajadili mambo mawili matatu. Sasa hivi kwa nini huu mchezo hatukuweza kuendeleza kama jinsi ambavyo tumeweza kuyaenzi yale ambayo wameacha waasisi wetu?
Mchezo huu kwa hapa Zanzibar iko sehemu wanacheza. Kwa mfano hapo ukifika maeneo pale karibu na bandari Malindi pale utakuta vikundi jioni wanacheza michezo ya aina hii. Lakini sasa vijana imekuwa sasa hivi wana michezo yao ya kwenye digitali, kwenye simu. Sasa kila mmoja anacheza mchezo wake katika simu. Sasa kwa hiyo ndio imekuwa sasa imepoteza ule uhalisia wa michezo hii ya kizamani ambayo watu, lakini wazee wetu wapo wanaiendeleza. Haijaadimika sana kiwango kikubwa, lakini ipo.
Mtazamaji wa Wasafi TV, na hapa ndo mbele ya jengo la ofisi kuu ya CCM Zanzibar, na unaona kabisa pale wameandika afisi kuu. Sisi kule bara tunaita ofisi kuu. Bado tuko na mwenyekiti wetu hapa ambaye katibu wetu ambaye ni mwenyeji, na tunaelekea sasa baada ya mzee wetu Karume kupigwa risasi mle ndani, tunaelekea sehemu ambapo aliweza kupumzishwa katika nyumba yake ya milele. Lakini natamani kufahamu kwa nini hapa panaitwa Kisiwandui?
Hapa Kisiwandui, kwanza nataka niwaambie kwamba hapa katika eneo hili la Kisiwandui hapo zamani kama miaka niseme 150 nyuma, kulikuwa kuna bahari iliyotoka Mnazi Mmoja ikaenda zake mpaka Bwawani, na vyombo vidogo vidogo vilikuwa vinapita huku mbele kupitisha pengine samaki au vipi, vinapita pita katika eneo hili ambapo kulikuwa kuna maji ya bahari. Sasa eneo hili kulikuwa kuna sehemu kama imeinuka kidogo hivi, ili eneo kama wanaita fungu. Sasa katika eneo hili zamani ukazuka ugonjwa wa ndui. Ugonjwa huu ulidumu kama miaka 10. Sasa ikabidi eneo hili lijengwe mabanda ya kuhifadhia kama ile eneo la karantini, ambapo wakawa wanahifadhiwa wale wagonjwa wa ugonjwa wa ndui. Ndio likazaliwa hilo jina pakaitwa hapa ni Kisiwandui. Hiyo ndio maana kubwa ya kwamba pakaitwa Kisiwandui. Kwa hiyo mtaa huu wote sasa unaitwa Kisiwandui kwa sababu ya historia hiyo ya ugonjwa wa ndui.
Kwa hiyo zile sindano ambazo tulikuwa tunachomwa za ndui ndio ugonjwa huo.
Ugonjwa huo ambao kwa hapa ulidumu kwa miaka 10. Lakini baadaye ugonjwa huo ulikwisha na watu wakaendelea na maisha yao.
Sasa hivi haupo tena.
Haupo tena sasa hivi.
Aya, asante. Tunaelekea kwenye kaburi la rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar, Sheikh Abeid Amani Karume, na hapa ndipo ambapo amepumzishwa.
Na nikaa najiuliza ni ofisi lakini kaburi liko hapa hapa kwenye ofisi. Nitazungumza na mwenyeji wetu, ataenda kutuelezea sababu ya hili, pengine ni heshima ya muasisi wetu na wengine pengine walikuwa hawafahamu, lakini kwambie tu kwamba kaburi liko hapa hapa kwenye afisi kuu ya Chama cha Mapinduzi Zanzibar, na hapa ndiko ambako tunaingia kwenye sehemu hii ya heshima kabisa ambapo muasisi wetu aliweza kupumzishwa. Tafadhali andamana nasi.
Sasa katika eneo hili ambalo mzee amezikwa, yalikuwa ni makubaliano baada ya kufa. Imetokea kitu kama hivi iliyotokea hapa mwaka jana, mwaka juzi, ambapo amekufa Mheshimiwa Magufuli. Baada ya kusha, kwa sababu mtu kiongozi akifa hazikwi mpaka amechaguliwa kiongozi mwingine. Hasa hii ilitokea wakati huo alipokufa mzee Karume, baada ya kusha kuuawa, ndio ikakaa inaitwa Baraza la Mapinduzi, likakaa likachagua mtu mwingine ambaye atakuwa rais, akachaguliwa mzee Aboud Jumbe ambaye ndiye alimzika mzee Karume. Sasa na makubaliano yao, baada ya kutokea hili tukio, kwa heshima mzee Karume akazikwa katika eneo hili. Lakini pia wakaazimia kwamba wale watu 18 wakubwa mapinduzi waliosimamia mapinduzi walitakiwa wote wazikwe katika maeneo haya. Na kwa sababu alikuwa amekufa mzee Karume kwanza, baadaye akafa mtu mwingine anaitwa Pili Hamisi Mpera, ambaye huyu ni muasisi mmoja katika miongoni mwao ambaye alikuwa mtu wa Kaskazini Unguja. Yeye alizikwa katika eneo lile mnaona mbele kule katika jengo kuna kaburi kule lingine. Lakini tena baadaye ule utaratibu haukuendelea kwa sababu zile familia za hao wengine wakaona kwamba anaokufa bora wachukulie katika familia, maeneo ya familia yao.
Hapa ndiko ambako tumefika kabisa, eneo maalum ambapo Rais Sheikh Abeid Amani Karume, rais wa kwanza wa serikali ya Mapinduzi Zanzibar baada ya mapinduzi, ndo ambaye aliweza kushika hatamu na kuongoza nchi hii na kuiongoza Zanzibar. Na hapa ndio ambapo tunasema ni sehemu yake ya mapumziko au tunasema nyumba yake ya milele. Wakristo tunasema kwenye nyumba yake ya milele, ambapo kwenye historia basi ndo eneo ambalo kama mwenyeji wetu alivyotuelezea ni eneo ambalo wamechagua na kuamua kumpumzisha baada ya kutoka kwenye ofisi ambayo aliweza kupigwa risasi. Tuliambiwa amepigwa risasi 8 na mtu wa karibu kabisa ambaye aliaminika, lakini mwisho wa siku ndio historia inasema hivyo, wanasema kwamba usimwamini mtu yoyote.
Mtu yoyote. Ni kweli kabisa, huyu alikuwa ni katika familia, inasemekana kwamba alimlea pia akapata fursa nyingi za kupelekwa hata nje kwenda kusoma. Lakini baadaye akaweka kisasi chake cha mwenyewe anachokijua mwenyewe, baadaye akapoteza maisha yake.
Lakini mpaka sasa hatujajua labda pengine sababu ya kufanya hivyo ilikuwa ni nini, kwa sababu unasema ni kisasi. Pengine huko nyuma kuna mambo ambayo yalijiri sisi hatuyafahamu.
Hata mimi kwa umri wangu siyafahamu.
Lakini hii inatufunza nini kwa viongozi lakini walioko madarakani, wanasiasa?
Kwa kweli, kwanza anatakiwa kila mmoja ashibe uzalendo wa nchi yake na kutii viongozi wake. Sasa hivi inaonekana kwamba huyu bwana yeye alijaribu kuasi viongozi na akajenga chuki ikapelekea kwamba kufanya mauaji hayo ya kiongozi. Jambo kama hili hatupendelee kama litokee tena katika nchi yetu. Ndio maana sasa hivi wananchi watuvumilie wakati tunalinda viongozi wetu, kusukumwa sukumwa inakuwa ni moja katika utaratibu wa kuhifadhi viongozi wetu. Hiyo ndio kubwa naweza kusema kwamba watuvumilie wakati tunalinda viongozi wetu, kwa sababu tujifunze kutokana na makosa yaliyotokea. Naweza kusema hivyo tu.
Asante.